Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tuliwahi clip iliyotoka tukazungumza kwamba vijana ndani ya Kiziwi wanapata shida sana, na tunaona vitengo vya usalama havijawajibika kuwakamata hawa vijana, kwa sababu tunaona kama Mombasa huenda ikawa kama vile Haiti, na hatuombi namna hiyo, hatuombi. Lakini tunaona vitengo vya usalama vinazembea mpaka ukosefu wa usalama, vijana wanahatarisha usalama, kwa sababu wakati wa election tuliwaona hawa hawa wakifanya mambo haya, uvunjaji wa sheria, na hatukuona matokeo yote kwa vitengo vya usalama. Sasa sisi tumeona ya kwamba leo, angalieni usalama gani Mombasa huu utapatikana? Usalama Usalama gani Mombasa utapatikana huu? Usalama gani Mombasa utapatikana huu? Kama mtu anatembea na bunduki kiasi hiki, huyu ni nani anatembea na imekuwa Haiti Mombasa. Hii ni shida jamani. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunaomba masala haya yashughulikiwe, kwa sababu tumeenda kwa vitengo vya usalama, tumeenda kwa county commissioner, tunamwambia regional commissioner Mombasa County kwamba hawa vijana wakamatwe, kwa sababu huwezi kucheza na maisha, kwa sababu hii ni hatari, election inakuja, na hawa ndio waliharibu election, waliharibu upigaji kura ndani ya Chuda. Kwa hiyo hawa jamaa washikwe na tujue hatima yao ni vipi. Na tumeenda vitengo vya usalama, wahusika wa kitengo cha polisi tumeenda, wanafuatilizia masala haya, lakini hatujaona natija yoyote. Hatujaona. Yaani Mombasa uende hii sasa ni hatari kama vile Haiti, ndugu zanguni. County Commissioner uko wapi? Bwana Kindiki mko wapi? Masala haya mbona mnanyamazia mpaka kuharibike ndio anze kusema nini? Na wenye kuvunja sheria ni wabunge. Kwani ndio nimeuliza Bwana Kindiki, hawa wabunge wako above the law? Wabunge wako above the law. Leo tunaona wabunge, mbunge huyu watu wake wanatembea na mapanga na bunduki, mmeona hapo? Nini vipi boss? Hatukatai, lakini demokrasia hii ambayo iko Mombasa ama mambo haya yako Mombasa ni Haiti boss. Tunaona kama ni Haiti sisi. Haiwezekani. Vitengo vya usalama vimezembea ndani ya Mombasa. Vijana wamepiga ripoti police station, hakuna natija yoyote. County Commissioner, Regional Commissioner. Vipi masala haya ndugu zangu? Bwana Kindiki tunakuomba ama masala uingilie, hawa vijana wakamatwe kikweli kweli. Kitu chengine tumeona mbunge wa Likoni akitoa jamani, kwanza tunatakana tuseme na njaa yetu sisi Waislamu, na tunapokwenda mahali tuangalie twenda wapi kuchukua chakula. Hatujakataa hata mahodi nje ya nyumba mbunge, lakini leo mbunge adhalilisha umma wa Kiislamu mpaka baa moja inaitwa Sharks, baa yaitwa Sharks, mbunge yuaeka kaswida ndani ya baa Sharks. Alafu maustadhi nao wenda tia dua pale wapate chakula. Jamani, hebu tusemeni na njaa zetu jamani. Kwanza mwezi huu wa Ramadhani, wewe mbunge na maustadhi mnataka na watu watubie. Wewe ustadhi, kwa nini huangalii mahali ambapo wapelekwa na huyu mbunge? Astaghfirullah. Njaa jamani itatupeleka pabaya, njaa itatupeleka pabaya. Leo Waislamu wanaingizwa ndani ya baa Sharks kwa sababu ya chakula. Kula ni nini? Mavi. Kula ni nini? Mavi. Ndugu zangu, ni kitu chengine tukimalizia ya kwamba mvua ndio hii inanyesha. Tunamwambia Bwana Dan Manyala, hii athari inayokuja ni kubwa sana, na tuoni kazi yote inayofanya Waziri Dan Manyala, kwa sababu tunaona hata security light hamna kila mahali, hamna, barabara ni mbaya. Waziri unapigwa na IC na gari lako hilo. Hii tumekataa, hii tumekataa. Leo shida hizi ambazo ziko za madaktari wamegoma. Alafu tunaambiwa mwenye nguvu ni mwananchi. Mwananchi ana nguvu, mwenye nguvu ni wabunge, kwa sababu wenye kutunga sheria ni wabunge. Leo wabunge wamekubali pesa za mwananchi zitumike kumfanyia kampeni Raila Odinga, ambapo kwa hizi pesa zingelikuwa zina wasaidia ndugu zetu madaktari. Leo madaktari wamegoma. Rais anampigia upato nini? Raila Odinga. Mudavadi anampigia upato nini? Raila Odinga. Raila Odinga naye anatoka. Pesa za nani? Za Mkenya. Alafu tunaambiwa nguvu zote ziko kwa wananchi. Wananchi wana nguvu gani? Bali sisi wananchi tunahadaiwa na wanasiasa. Tunawaambia Bwana William Ruto, kumpigia debe Raila Odinga ikome.
Wewe Mudavadi, kumpigia debe Raila Odinga ikome, ni pesa za mwananchi, si pesa zenu wewe na Ruto, ni pesa za mwananchi. Leo wagonjwa wanaumia mahospitali, hakuna madawa, madaktari wamegoma. Alafu nyinyi wabunge hamujui hata kubuni sheria. Mkenya wewe piga kazi yako ni kupiga kura, uweke watu madarakani, hakuna natija yoyote unaopata, alafu unasema muongezee ushuru. Ushuru mtaongezewa sana, pesa za mtafutia Raila Odinga kiti AU. Shukran sana.